Kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Simba dhidi ya Kaizer Chiefs umemalizika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 3-0, lakini Simba wanaishia hatua ya robo finali baada ya kuwa mchezo wa kwanza nchini Afrika Kusini Kaizer Chiefs walishinda magoli 4-0, hivyo Kaizer Chiefs wanasonga hatua ya nusu finali kwa aggregate ya magoli 4-3. Baada ya mchezo kumalizika, tulipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki, wana nini cha kusema baada ya kuondolewa katika michuano hii.
Sana kwa sababu ya kanuni hiyo. Julai 3 sisi mechi tunacheza kwa kanuni zipi? Hakuna yamekuwa hayo. Naomba viongozi wa Yanga washikilie tuliposhikilia. Hakuna cha Julai 3 wala Julai 10 wala Julai 6. Mechi sisi Yanga Afrika Kuala Lumpur Malaysia hatuingii uwanjani. Julai 3 hatuchezi. Kanuni zile zile, aliyegoma kuingia kwa muda wa wakati saa 11 ndio anyang'anye pointi. Sisi hatuingizi timu. Viongozi wa Yanga nawaomba, kama mlikubali kwa ajili ya kanuni mkaacha kuingiza timu, tuliingiza timu uwanjani wengine wakuja. Na hiyo Julai 3 naomba zitumike zile zile kanuni. Hakuna masala ya busara. Kama ni busara wafungulie kesi zetu. Kesi za kaburi kibao ziko hapa. Tuna makesi kibao. Kwa mimi naomba viongozi wangu wasimamie katika hilo. Hamna haja shukrani hapa.
Mambo vipi kaka?
Mambo safi sana.
Bwana, leo inaonekana kama mna vibe sana mashabiki wa
Yaani nina vibe sana, hata mke wangu nishampigia simu kwamba ajiandae vizuri kwa sababu alikuwa katika mazingira ya siku ngapi ngapi zile. Kwa leo nimeshamwambia mke wangu kwa sababu umeshakaa vizuri, basi jiandae leo, mimi nina furaha ya kutosha.
Bwana, siku ile airport tumekutana, ulizungumza kwamba safari ya Simba ndio imeishia. Kweli ndio imeishia.
Ndio.
Furaha yako iko vipi? Lakini mashabiki wa Simba pia wanaambiaje? Timu yao ndio rasmi ishaondolewa.
Unajua siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Mimi siku niliongea airport pale, kimekuja kudhihirika hapa. Mimi nilichokuwa nataka Simba waumie kwa theluthi ndogo. Unajua ile kuumia kwa theluthi ndogo ndio hii. Kuna wengine wa Kristo mule, lakini baada ya swala, baada ya mpira wamefanyaje? Wamesujudu. Yaani ile ndio kisikia kilibaki kimoja. Yaani hapo ndo kwenye mshono. Unajua maana ya mshono? Mshono yani hata kama mtu hajakupiga ngumi, lakini mtu akikugusa hivi ndio kuna mshono. Yaani ndio mshono. Yaani ndio mshono. Kwamba limebaki goli ngapi? Goli moja. Huo ndio mshono. Kwa mimi nimefurahi. Mimi Yanga Afrika Kuala Lumpur Malaysia. Hakuna mtu kumlazimisha kushangilia kitu unachokitaka wewe. Duniani hakuna. Ndio maana kila mmoja anakufa siku yake, au sio bwana? Sisi tunapenda Kaizer Chiefs, acha Kaizer Chiefs. Hata ikija timu nyingine, umeelewa? Ah, sio Gwambina hawa. Timu yote ya nje ikija, sisi ni hivi hivi, hata kama mimi nitakufa watakuja wengine, system ndio hii hii. Ubaya ubaya. Sisi leo tuna furaha.
Mnaenda na nyinyi kwenye mashindano kwa msimu ujao. Vipi Simba akiwafanyia hivi kwa upande wenu?
Ah, sema sasa kwa msimu ujao tuombe dua, maana timu yangu Yesu naelewa ndugu yangu. Tuombe dua inshallah Mwenyezi Mungu atustiri na sisi walau tuvuke. Timu yetu inshallah kwa msimu ujao tutakuwa vizuri. Kwa sisi tutajiandaa vizuri kwa sababu mwaka huu sisi hatuna wale viungo wa zamani wale kina Makame. Katoa assist Zesco, kaja katoa na hapa assist, alafu anamaliza analia. Sisi hatuna vitu kama hivyo. Mwaka huu ni finish finish finish. Kwa sisi popote tunapokwenda inshallah tutafanya vizuri na usajili unakuja mzuri, na kuna dokezo fulani nataka niwape lakini siwezi kuwapa. Kuna mtu tushamalizana naye kila kitu ila siwezi kumtaja.
Unazungumzaje kiwango cha mpinzani wenu mlichoonyesha leo?
Nani? Ananihusu nini mimi Simba?
Tazama mchezo kama shabiki.
Ngoja kwanza, mimi Simba ananihusu nini? Simba mimi ananihusu chochote blaza. Mwandishi vipi huyu bwana, vipi huyu? Huyu gazeti gani huyu? Mimi Simba nihusu, mimi nazungumzia Kaizer Chiefs. Unaona kapteni kasaini hapa kwa sababu ana mahaba na timu yake, au sio? Na mimi nimekuja kumsupport, nimetoa pesa yangu, sijapewa pesa na mtu yoyote. Kiwango cha Simba kinihusu. Ni wao na timu lao, ni
Hakikutishi, mbona kama umepanic fulani?
Kinanitisha?
Kusikia Simba.
Simba? Ah, Simba tishi bwana wewe, nani anakuambia Simba anatisha bwana? Simba minyaunyao tu ndugu yangu na kuloga. Simba uchawi uchawi tu mwingi ile.
Lakini mbona Kaizer anaonekana kama kazidiwa katika kila idara?
Wale wamezidiwa na visomo. Visomo vingi, rukia nyingi kibao huko kwenye nani. Wiki mbili hapa watu wamekaa kwenye vyumba huko wanapiga Albert Muki nini, wanapiga nini, unaelewa? Wale wamepigwa nkasusi wale. Ndio maana wamezidiwa, unaona kila wewe Kaizer Chiefs wale rafiki yangu hawaruki vichwa wale Kaizer Chiefs. Wale Kaizer Chiefs unaona kule Soweto ndo hawa. Hawachezi mpira wa jamaa mpaka kafara. Temeke mimi nimekwenda asubuhi, nazi hakuna. Temeke. Hakuna nini? Hakuna nazi. Temeke nzima hakuna nazi. Nikasema labda Kariakoo nitapata maharage yangu yapate ladha. Kariakoo nazi hakuna. Nyumbani kuna panya, nikasema nitafute paka, paka hakuna. Baada ya mechi saizi ndio utaona paka. Mechi zimeisha. Saizi ndio utaona nyau, nyau, nyau.
Ndio, jezi yako sasa kwa captain unaisubiria?
Ndio nasubiria kapteni aliniahidi hapa baada ya game nije kwenye gari ananipatia jezi yake ya mechi, ndio nimekuja kuchukua.
Sawa.
Haina haja shukrani.